Watu 10 wamejeruhiwa baada ya kushambuliwa na kukatwakatwa kwa mapanga katika maeneo ya Nyali na Kisauni huko Mombasa. Inasemekana kuwa genge hilo la vijana 10 ambalo limekuwa likiendelea kuhangaisha watu mitaani linaitwa 86 Battalion, na sasa maafisa wa usalama wanaendelea kuwasaka. Baadhi ya majeruhi wanauguzwa hospitalini kama anavyotueleza Kevin Mutai.
Vijana wanaoaminika kutozidi miaka 25 wanadaiwa kuanza mashambulizi yao saa 11 alfajiri maeneo ya Mwandoni, Mkongeni, Frere Town na Khadija walikuwa wajeruhi watu kwa kuwakatakata kabla ya kutoroka.
Mmoja amevunjwa mguu, hata mguu tumefanya kuweka kwa box. Amekatwa mguu ukavunjwa, fanya kuwekea box na kuweza kumweka kwa gari na kumpeleka kwa Makadara. Kwa hivyo watu wameumia vibaya sana.
Huyu mwingine kijana alikatwa panga hapa na hapa hivi, yeye akaponyoka akakimbia akarudi na nyuma akaenda. Huyu mwingine alikatwa hapa na akaanguka chini. Alipoanguka wakawa wanamkatakata.
Takriban watu 10 walijeruhiwa na wengine bado wamelazwa hospitalini. Baadhi yao wanasema vijana hao walikuwa wanawaibia watu na kisha kuwakatakata.
Tumekutana wakanishika, wakaniambia nitoe kila kitu. Alikuwa amejihami na mapanga, masilasha. Bahati mimi nikaponyoka, lakini wamechukua simu wakanikata hapa kichwa na kwa mkono.
Mmoja akatokea na panga kanipiga ya kichwa, mwingine naye akanikata hii. Hao wamenikatakata kichwa sana. Ile kukimbia pale wakanikata mguu. Sasa hii mguu umekatika, au usimami ufanyi lolote.
Maafisa wa usalama kufuatia vidokezo nao walivamia mtaa wa Mkongeni na kupata sehemu ambao inadaiwa kuwa maficho yao, ila washukiwa walifanikiwa kutoroka. Ni katika mtaa huu ambao majumba yamechorwa nambari 86 ikidaiwa kwamba ndilo jina la genge hilo jipya maarufu 86 battalion.
Kama community policy, serikali haituangalii. Tunaomba serikali iangalie community policy, iwapatie pesa hata ikiwa shilingi 8,000.
The government is doing everything possible to make sure that the attackers are brought to book and the law will take its course.
Kwa sasa taharuki ingalipo Kisauni na Nyali, huku wakazi wakitaka vyombo vya usalama kuwajibika zaidi na kuyaandama makundi ya kihuni katika maeneo hayo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.